Welcome back again, na kama kawaida mimi ni Kawi, na if it's your first time to be here, nitarudia tena, please subscribe na usisahau kuweka on notification yako, sababu Sarah huwa yuko on her toes anawaletea umbea moto moto, first class umbea. So guys, I'm still on Lulu. Lulu's wedding and Majizo. I'm still on it. Anyway, but I'm not talking about her exactly. It's about her, but I'm not going to say exactly what I think, but nawaomba nyinyi wenyewe mseme pia. I don't mean anything bad actually. It's ni just my own, yani views. You know? Unajua nyinyi wa Afrika huwa mnachukulia vitu so personal. But ukikuwa huku kwa hizi nchi za wenzetu, you will notice hakuna kitu cha personal. Hata mtu akuwe yuko how old, there's nothing to be personal about there. Kama as long as ni kitu umesema hujatukana mtu, yani ni kitu umesema kama maoni yako ama ni kitu umeobserve, you are free to say. Hata kama mtu ni mkubwa wako na miaka 50, you are free to say. But we sema kitu kidogo hivi kwa Tanzania ama kwa Afrika utasikia, but mostly wa Tanzania utasikia, wewe hauna adabu, wewe sijui nini. Jamani, tuheshimianeni. We have freedom of speech kwenye tuko. So anyway, I'm still on Lulu's wedding and Majizo. And this time around, I just want you guys to really tell the truth. Maoni yenu nyinyi kutoka kwa moyo wako, Kutoka kwa sema ukweli wako, From the bottom of your heart. Venye wazazi wa Lulu walikuwa wamevaa, is it right? Yani is it fair? Sio eti is it right? Is it fair for this, yani ukilinganisha na status ya Lulu? Yani ukilinganisha kama Lulu venye alikuwa amependeza, na pesa zenye wako nazo, was it okay for the parents to dress like that? Jamani, dress ya yule mama, jamani, she deserved a better dress. That's my opinion. Me, I think angevalishwa a more better dress. Hiyo dress haikuwa nzuri kwa kweli. But that's my opinion. And then kuja kwa babake Lulu, jamani, ile suti maskini hata ilikuwa inakaa ni mzee, manake hata ilikuwa haijapigwa pasi. Hey, and Lulu ndio huyo ameoa tajiri, tajiri mkubwa, milionea. Nimesema milionea. So yani walishindwa kuvalisha hao wazazi vitu nguo nzuri wapendeze kama yeye Lulu mwenyewe venye alipendeza. Mimi kivyangu Majizo hakupendeza. But it can also be about personality, but yani kind of course alivaa suti, but sijui, something was missing. But anyway, I still stick to the parents, the way they were dressed. Yani Majizo yeye watu wake hawakuwa, so walishindwa kuwapendezesha hawa. They have money bwana, they have money. Wangewapendezesha wazazi wa Lulu waketi wow, wakwe wapendeze kabisa, wang'are kama Lulu venye alikuwa ameng'ara. Kweli walishindwa hata kupiga pasi. Basi hata kama ni hiyo suti mzee, hiyo ya huyo baba mzee, si wangepiga hata pasi jamani, nyooke vizuri. Anyway, that's all I had to say. So nyinyi toeni maoni yenu, mimi sijasema kwa ubaya, it's just my observation. Could be right, could be wrong. Anyways, so like I've said guys, to support us, please subscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote Sarah akikileta hapa mezani. And don't forget to like, to comment. Mimi na sign out, tukutaneni wakati mwingine. Kwaherini.